Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kumekuwepo na minong'ono kwamba Diamond ni mbaguzi kwa watoto wake, na tunaona familia yake kule South Africa, tunaona anaendelea kuenjoy uwepo wa Diamond, na pia Zari ameweza kukanusha kwamba Diamondplatnumz hana ubaguzi huo kwa watoto wake, kwamba labda anapenda sana Tiffah au labda anampenda huyu, lakini yeye Diamondplatnumz wala hana shida yoyote na watoto wake, au sio? Kwamba wala sio mbaguzi hata kidogo. Na yeye mwenyewe Diamond alishawahi kusemaga kabisa kwamba watu wanasema kwamba yeye ni mbaguzi, lakini alishawahi kusema kabisa kwamba yeye hana ubaguzi wowote kwa watoto wake, anawapenda wote, na pia hata mama zao nao pia anawapenda sana na pia anawaheshimu. Kwa sababu ukiangalia anasema kwamba wake zake ni kwamba wanapitia kipindi kigumu sana cha mitandao ya kijamii, na watu wamekuwa wakiwafuatilia sana huko na huko kwenye Instagram page. Lakini kingine ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Diamondplatnumz yeye mwenyewe hana tatizo nao kabisa. Sasa Team Zari wakasema kwamba utasikia Diamond ana ubaguzi kwa watoto wake, Prince Nillan always on his business. T sasa kwamba Prince Nillan yeye yuko busy na business zake, au sio? Lakini T yeye yuko busy kucheza na babake, au sio? Na wala hana tatizo lolote, na yeye mwenyewe yuko busy na babake, anapenda kumwangalia, kucheza naye, au sio? Na ngoja nikusomee comment mbili tatu then utaenjoy. Mmoja akasema nilikuwa nataka kukutumia hiyo video. I have so many feelings when I see this. You can't see him relaxing like this anywhere. He is real in peace with Mama T. So all haters can't like to see this. This is what I'm calling chemistry relationship. Kwamba yeye alitaka kutuma hii video, kutuma kwa Team Zari, na ana hisia nzuri, ana hisia nyingi sana kwa akiona hii, na pia anasema hajawahi kumuona akiwa na relax Diamond kama hivi kokote pale, yani kurelax, kujiachia na familia yake kokote pale. Na anasema kwamba he is real in peace with Mama T, yani yeye ana amani zote akiwa na Mama Tiffah. Ningesema so all haters can like to see this. This is what I'm calling chemistry relationship. Maana yake ni kwamba yeye mwenyewe ni kwamba anaweza kaita hii ni chemistry relationship, au sio? Mkisema a man will cheat and talk trash, but trust me, he knows where his heart belongs. This man will never forget Zari. He gets so much joy and peace around her and kids. Kwamba mwanaume anaweza akachepuka, anaweza kuongea vitu vya ovyo, lakini amini anajua moyo wake uko wapi, umelalia wapi, au nani anamiliki moyo wake. Anasema mwanaume huyu Diamond hawezi kumsahau Zari, na ana amani, ana hivyo akiwa pamoja na watoto wake, kwa anajisikia vizuri akiwa karibu na watoto wake. Anasema this guy will never move on from his relationship, from this relationship. Yani hapa anapata peace, happiness, love, affection, care, class, the list is endless. Kwamba jamani hapa anapata kila kitu. Anapata furaha, upendo, anapata, wanamjali na vitu kama hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba I better start checking on Pastor Tanasha soon. Kwamba as for Fally Ipupa, Hall of Shame inductee in Tanzania, she deserve it. Kwamba anajaribu kumwangalia Tanasha, lakini pia anamwangalia Fally Ipupa alivyompa aibu Hamisa Mobetto. Au sio? Alikuwa ana deserve, yani ni ana haki ya kufanya kupata vile. Mkisema this is where he belongs, may God protect him and his beautiful family. Kwamba yeye ndiko alipo, yani yeye ndiko nyumbani kwake. Kwa hiyo Mungu amlinde yeye pamoja na familia yake. Mwingine sema how is Mange doing? Jamani, Mange Kimambi anafanya nini sasa hivi, au sio? Mwingine akasema kwamba she can die in her own movie. Mwingine sema she tired of writing composition about Zari Mondi. Amesema she heal on oxygen, she can't talk or write right now. Kwamba sasa hivi anavuta oxygen, kwa hiyo hawezi kuongea na wala kuandika chochote sasa hivi. Amesema and balozi wa photoshoots in Tanzania Hamisa, she is being missed in action. Yuko wapi Hamisa Mobetto? Amesema the rest is background noise, au sio? Hey, kilichobakia ni background, yani ni makelele nyuma. Mwingine sema kwamba the bond between T and Diamond Platnumz is dope, is very deep. Mwingine sema can't wait for them to confirm they are back together again, au sio? Nataka nisikie watasemaje kwamba wamerudiana pamoja au vipi. Mwingine sema love wins, D can't do this to anyone he loves Zari, au sio? Kwamba Zari hawezi kumfanyia mwanamke yoyote hichi anachokifanya zaidi ya kwa Zari. Yani Zari kule ndio anapata pumziko la nafsi, na tunaona yuko very comfortable akiwa na familia hii. Mwingine akasema hawakawii kuandika magazeti yao ya uongo. Magazeti kama wanajaribu kuumia kuona kwamba Diamond ni kama amewatenga hivi. Mwingine anasema wabongo hawaishiwage maneno. Mwingine anasema nyie toka hapa papa aende South, mimi na nenepa tu huku, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba uwi awadona, akisema jamani Dona wetu itakuwaje akiona issue kama hii, au sio? Mwingine sema we are not over the weekend dose and mommy and papa back with week dose, people are gonna die. Kwa hiyo tunaona wanasema wiki hii ni wiki ya dozi mwanzo mwisho, ni wiki ambayo watu wataenjoy, watu watafurahia kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ana fight kwa ajili ya kuweza kuwapa na enjoyment familia yake kule South Africa. Lakini kingine ni kwamba watoto wake wana enjoy, lakini wengine watasema kwamba Diamond ana ubaguzi na watoto wake, labda Diamond anawapendelea watoto wa fulani au hivi. Lakini mimi ninavyoona ni kwamba wanamaanisha hivyo kwa sababu wanachosema hivyo wanamaanisha kwamba kuna DNA ilifanyika bana. Ilifanyika kwa NJ, ikafanyika kwa Dylan, ikafanyika kwa wote, na wakajua kabisa kwamba mtoto wa nani ni wa nani, au sio? Kwamba huyu si wa Diamond, huyu ni wa Diamond. Na tunaona hata Naseeb Junior wanamheshimu, wanampenda, Siri bado ni mdogo. Kwa hiyo tunaona hakuna tatizo pale 254, tatizo liko 255 pale Tanzania kwa Hamisa Mobetto. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.